أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Tulikuwa tumeanza kuzungumzia kutoka yana nukta ya asili na chanzo cha familia pamoja na tarikhi na marahil iliyopitia familia katika historia ya mwanadamu. Lakini nilinena kwamba kuna umuhimu, kitu cha kwanza tumsome huu mwanadamu kimaumbile Mwenyezi Mungu alivyomuumba, ndio tuweze kuelewa familia yatokamana wapi. Nilizungumzia yana kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba akiwa ni mseto na mtangamaniko wa sifa ziliyoko kwa ziumbe wote wengine, kuanzia miti, wanyama, majini, malaika. Kisha nikafikia kuelezea jana katika zitu alizomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna zitu maulamai huziamkua gharaiz. Kama nikapiga mfano gharizatul akl, mwanadamu ana ghariza ya kimaumbile, akizaliwa huzaliwa ana tabia ya kutaka kula. Akizaliwa mwanadamu huzaliwa ana tabia ya kutaka kulala. Akizaliwa mwanadamu huzaliwa ana tabia, nikasema ya hubbul istitla wanavyoiita, gharizatul ubuwa, gharizatul umuma. Kwa wanawake wakizaliwa huzaliwa wanao maumbile ya umama. Mwisho nikafikia kwamba kuna ghariza anayo mwanadamu yaitwa ghariza ya aljins au aljinsia, ya kupenda starehe tunaoita jimai, wat'i, ngono kwa lugha za Kiswahili, kila aina ya maina hukuliwa. Hii ni maumbile kwa mwanadamu anayo, huzaliwa nayo. Nikazungumza kwamba wataalamu wa kisaikolojia wanena katika gharaiz alizonazo mwanadamu zote, hii gharizatu aljins ndiyo ghariza yenye nguvu kushinda nyingine zote. Hiya min aqwa gharaiz al-insan wanena, bali wanena ndiyo inaohukumu maisha ya mwanadamu na kumpekesha. Mengi anayoyafanya mwanadamu katika hii dunia, msukumo wake watoka kwenye ghariza hii.
Wengine wametusa mipaka. Mmoja katika wataalamu asema hivi katika kueleza athari na madhahir, asema aktharu a'mali shabab, nyingi katika matendo wanaotenda barobaro, min aljiddi fi dirasa, hata katika kufanya bidii kusoma, hata katika bidii ya kusoma, waraghba fi naili shahada, na katika kuwa na raghba ya kupata shahada kubwa kubwa, walmuhafadha ala husni sum'a, na kutaka kulinda utajo wake mzuri, wasayu fil kasbi, na hata zile mbio za kutafuta pesa, natijun ala al-akthar anil maili al-jinsi, mara nyingi zinatokana na hii ghariza ya kiseksi, ndio inaomsukuma kwenye mambo haya. Sasa tukiwa tutakubaliana na hawa wataalamu, na ndivyo ilivyo na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, kwamba huu mwanadamu niwaambia jana, uko kwenye zita katika barabara yake ya kuwekelea wapi akhira na kufika kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana mapambano baina ya quwa malakutia na quwa hayawania, baina ya nguvu zake za unyama na nguvu za malaika, ziko kwenye mapambano. Na huku kwenye nguvu za hayawani kuna hichi chombo cha itwa gharizatul jins wa shahwa, kiko na nguvu sana katika kuvuta. Sasa tuamiliane nacho vipi kitu hiki? Sikilizani uzuri hapa sasa. Tafungua mlango wa kuingia katika mijadala ya kijamii mikubwa sana iliyoko kuhusu familia na kuhusu suala la sex. Wataalamu wote Waislamu, wasokuwa Waislamu, wenye dini, wasokuwa na dini, wote waja kunena kwamba mwanadamu ana kitu utakiita hawa, utakiita shahawati, utakiita kupenda mwanamke, mwanamke kumtaka mwanamume, kiko na nguvu sana. Vipi tutakabiliana nacho hiki? Ukapatikana nadharia ngapi? Tatu. Au kulipatikana misimamo mitatu katika kujibu swala hili. Suala la kwanza au msimamo wa kwanza na nadharia ya kwanza ni ile nadharia inayoitwa alkabtul jinsi. Hao walionena kupambana nayo hii ni kuinyima na kuipokonya kila kitu, ni kuiua, sipewe nafasi kabisa. Hii ukaipa nafasi hata robo nchi itakumaliza. Dawa yake ni kupambana nayo, ni kuiua, na usiitike, usiikubalie katika mwito wake wowote mpaka uimalize, iwe hakuna. Na hapa ndipo kukapatikana kwenye dini na kusokuwa na dini. Rahbania ilikuja hapa. Mwenyezi Mungu aloizungumza katika Qur'ani akiwashambulia Wakristo akiwaambia warahbaniyatan ibtadauha. Rahbania ni ile suala sisi tunaita kuokoka. Katika Qur'ani yaitwa nini? Rahbania, kwamba mwanamume aishi katika hii dunia mpaka kumaliza maisha yake asifikirie kabisa masala haya, na mwanamke aishi katika hii dunia maisha yake aangalie kumwabudu Mwenyezi Mungu tu, asifikirie hii ghariza, aipuze, aiue, aitenge, ainyime kila kitu. Hii kwa msamiati si wa kidini wa jumla inaitwa alkabtul jinsi. Haiko. Lakini hii ni nadharia ambayo kielimu haikubaliki na kiutekelezaji si amali, haikubali, huwezi kuimaliza.
Kwa sababu ina tabia ukiizibia kwa huku huzubuka kwa kwengine. Ni kama mai yenye nguvu yaja, ukijaribu kuya block pale ulipoyaekea kiziwizi yaweza yasipite, lakini yatazungua yatoke kwa kwengine. Na haya ndio tumeyaona leo katika mazingira yalokuja ya kutaka kuamini nadharia hii. Moja ni katika kwa ndugu zetu wa Kristo, utaona leo kashfa zilioko katika makanisa na kwa wale wanaoambiwa wameokoka katika masala ya kufanywa tendo hili tena nde mpaka ya maumbile sasa zimea zitokao zikatufikia, zile zinazoweza kutoka zikafika kwenye zombo za habari na zikatusikilia sisi ni tele habari. Ehe, je, ambazo hazijulikani zinaoendelea tini tini kwa tini. Na hapa ndio nakumbuka hadithi aliyopokewa Imamu Sadiq alayhi salam akisema, watu hawajifungii mlango wa halali isipokuwa hufungua mlango wa haramu. Hii ni muadala riyadhia. Ukifunga mlango wa halali, automatic mlango wa haramu wafanya nini? Wafunguka. Na ndio utaona mara nyingine sisi huenda tukaepuka mambo ya halali kwa kudai ni wacha Mungu sana na twapenda kumwabudu Mungu sana, kumbe sisi twenda kuingia kwenye haramu kwa ndia ya kwamba sisi humcha Mungu. Wata zile zitu za maumbile aloziweka Mwenyezi Mungu na akazipa nafasi ziwate zitekelezwe, ziwate zitekelezwe. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna mahala ameuliza suala tena kwa ndia ya kukejeli na kwa ndia ya kukanya, sema qul man harrama zinata Allahi allati akhrajaha linnas. Ya Rasulullah, lenda kwa waulize hao, ni nani aloharamisha zizuri na mapambo alizoziumba Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi? Nani huyo? Mbona mmeanza kutengeneza dini ambazo mimi sizijui? Mungu auliza kwenye Qur'ani. Mungu ametuambia sisi, wewe haramu usingie, haramu usingie, lakini usende kuwa tukawa kama Bani Israila, haramu ala anfusihim ma lam yuharrimillah, walijiharamishia nafsi zao mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakuyaharamisha. Kisha wakahumuilia na mtumi humjadili, wamwambia ya Rasulullah, mbona dini yenu halali nyingi? Sisi nyinyi mwafanya jambo fulani, si kwetu ni haramu. Nyinyi mwafanya jambo fulani, si kwetu ni haramu. Nyinyi mwafanya jambo fulani. Mwenyezi Mungu akateremsha aya awajibu, akawaambia qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharramu. Sio mimi siyaona hayo nyinyi mnaoharamisha, mimi siambiwa Sheikh. Mwenyezi Mungu atuambia kulu washrabu, kulani kunwani, halalan tayyiba zenu hizi. Kwa hivyo ukijiwekea zikwazo kwenye halali na una uwezo wa kuitumia ile halali, jua mlango wa haramu wafanya nini? Wafunguka. Kwa kadiri unavyofunga wa nini? Wa halali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa haya mambo mara nyingine wanawake huwa hayawapendezi, lakini ndivyo hakika ilivyo, lazima tuizungumze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja akawaambia wanaume waoe wake wanne, yani waweza kuwa wake wanne, hakutaka kuweka starehe watu wafanye, aliona iko yeye ndo alotuumba. Leo mlango hunu wafungwa, wafungwa. Ukweli wa mambo ni wachache katika wanaume wasokuwa na zaidi ya mke mmoja, wachache sana. Suala tu pale ataankuliwa ni mtu wa kando, na mara pengine ataankuliwa ni nani? Ni mke. Sasa utaona lile lile la wanawake wengi lafanywa, lakini kwa ndia ya nini? Ya haramu. Sasa kwa sababu hii ni ndio wave ya maisha, ndio natural ya maisha, huwezi kukabiliana nayo.
Na si katika jamii za Kiislamu, hata katika jamii ambazo si za Kiislamu. Watu hawafungi mlango wa halali isipokuwa huwa wafungua mlango wa haramu. Kwa hivyo kielimu, nadharia hii haikubaliani na maumbile ya mwanadamu, na kipractical kuitekeleza imeshindikana, haikuweza kutekelezwa. Ikiwa imeshindwa na wale walioko top katika dini ambao ndio viongozi wa kidini, wamejilelea kiroho, wameshindwa, wamekuwa ufanya mambo ya kwa upande wa pili. Je, wafuasi wa kawaida? Kwamba haliwezekani. Tatu, bali suala la kuinyima hisia ya kijinsia na kutoiitika ukaipa mahitaji yake, mbali na kwamba ni hayo nilokuelezea, daraja ya tatu, ina athari za kisaikolojia, maradhi ya kinafsi kubwa sana, ambao wataalamu wameifanyia research, wamekuja kuthibitisha kuna mambo mingi yaliyoko katika jamii, sababu yake ni alkaptul jinsi, ni kutoishibisha hii ghariza ya nini, ya kiseksi. Huja ikalipuka kama ipo ikatoa maradhi mengine. Mfano mmoja ameandika katika baadhi ya vitabu zake asema, waqad dhajjat almustashfayatu alasabiyya, kuna hospitali za kutibu maradhi ya mwili, kuna na hospitali za kutibu maradhi ya nini, ya kinafsi. Hizi huitwa almustashfayatu alasabiyya. Mtu onekana mkali, panic mara moja, mara uteta na watu, mara ukishtuka umemwona hukunena pweke ndiani. Wamesema wale wagonjwa si wote, lakini wengi wanaokwenda katika kutafitiwa na wale madaktari wa kisaikolojia wamekwenda kuwaona wengi, tatizo lao ni alkabtul jinsi. Ana presha, ana moto ndani ya nafsi wawaka, haupi nafasi ukatoka, ujazikakulipukia, ujazikalipuka. Sasa hii nadharia Uislamu ilikataa. Mwenyewe Mwenyezi Mungu alinena, hakuteremsha kabisa mambo ya kuokoka kwenye dini ya Kiislamu, wala hayawi kutimu kwa Muislamu ni kwamba ni mtu ati hapendi wanawake, wala hayawi kutimu kuwa wewe wali mno ni kwamba wewe ni mtu hutaki kujua mambo haya. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ameoa wangapi? 9. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asemaje? Hubbiba ilayya fi dunyakum at-tibu wan-nisaa. Ikiwa yani mwenyewe Mtume asema mi dunia hii ni sina haja nayo, maisha ya kihakika ya wapi? Ya akhira. Lakini ikiwa mtu ataniuliza hapa duniani ulizozipenda nzipi? Sema nzitu zingapi? Ziwili. Atibu ni manukato. Mtume alikuwa akipenda saa zote akinuka harufu nzuri. Atibu ni manukato, wannisaa na wanawake. Anaozungumza maneno haya ndani Mtume, taban wanawake kwa ndia ya nini? Halali, si wanawake kwa ndia ya zina. Hii ndiyo dini alokuya nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni nadharia tuiwate kando, tumeiita ni nadhariyatul kabtil jinsi, kuinyima kiseksi. Hawa sema utaimaliza. Akaja mtaalamu maarufu Freud mwenye asili ya Kiyahudi, huyo akaja na nadharia kinyume kabisa na hini katika masala ya kupambana na hisia ya sex kwa mwanadamu. Huyo asema ukitaka kuitibu hii, ukitaka kuiweza hii hisia na ghariza ya jinsia, ipe bila ya limit, ipe tu, itachoka kisha taata yonye.
Kule yasema usiipe chochote, iziwie, itakufa, haitakuuliza tena. Huyu asema fanya nini? Ipe, lakini ipatie kisawa sawa. Hii kudaradara kudaradara ndo huleta matatizo. Sijui mmenielewa vizuri sana. Mimi hujaribu kuzieleza hizi nadharia kwa lugha zetu. Unajua maana nyingine tukizungumza kielimu na mustalahati za kielimu za nini? Free. Na akaja akaasisi msingi kwamba hakuna kitu cha itwa akhlaq, maadili. Tuondoshe kitu maadili kabisa, kwa sababu maadili ndiyo yamekuja kutucontrol, tukaifanya hii hisia ikashindwa kushiba na kutekeleza maisha nini, ndio kukaja matatizo haya ulimwenguni. Leo utaona kuna raping, kuna nini. Yeye asema lau ikiliatwa free hiki kama kwa kina punda na kwa kina ng'ombe, kungelikuwa hii dunia hakuna matatizo yoyote. Huyu ndio ule mwenye nadharia alikuja paka masala ya tupu, asema hakuna tupu. Freud, hakuna tupu, ni malezi tu ndio yamefanya sisi tuione hii ni nini, ni tupu. Na lao tutayea jamii waone si tupu, kutakuwa hakuna tatizo. Tutaweza kuwa tukatizia hapa sote tuko hivyo hivyo na hakuna mwangalia mwendo. Na ana mfano katika baadhi ya zitabu zake asema, kitaka kuyua jaribu kumuyea kijana kutoka ukimzaa, mzowezeshe kumfinika mkono wake. Akiufungua mfanye nini? Mfunike. Funika baba. Tupu hiyo. Itafika wakati akikua ule hawezi kuutoa ule mkono mbele ya watu, anavyosema Freud, si mimi ha? Lakini alipokuwa katika malezi hakuoneshwa kwamba hunu mkono una nini, una tatizo. Yeye aweza kuufungua mbele za watu. Sasa asema na tukiilelea jamii tukaondosha hizi fikra za haya, maadili, tabia nzuri, kukawa huyo, yani huyo ataka tuunde jamii ya hayawani kwa lugha fupi, yani hakuna masala hata kindoa hata kichochote, nduyo waliyadhu billahi, mamako, khalati yako, yani kufanywe tu mpaka watu watachoka, wataziata wenyewe. Sema tatizo ni huku kuipa katiti katiti. Sasa huyu tuangalieni ile nadharia ya kwanza imekuja ikatoa fikra kwamba nyima kabisa, funga mlango, hakuna takuoa. Huyu aufungua milango na madirisha. Ndio yale muyaonao yeo yanaotekelezwa uzunguni ni utekelezaji wa theories hizi. Leo kuna mabichi sharti yake watu wangetupu, ama hakuna mambo haya? Leo kuna klabu sharti ya kuingia kwenye ile klabu lazima uvue nguo zote. Waliyadhu billah, lazima tuyanene haya maneno, la haya fi din. Leo makubwa zaidi ya hapo, leo kuna baadhi ya maeneo kila mtu huenda na mwendani wake ama mkewe, kukiingia ndani hubadilishanwa, ukahumuyui wewe uko na wanani na yeye uko na wanani. Yako haya mambo fanya yako. Wengine utaona kama ustadhi ya maneno huzungumza miraji huyo ama vipi? Yako na mpaka huku kwetu yamehusikilia ku exchange, kukawa tutu kwa ufu, kusema ndio wenye kunena hakutambuani. Hizi zote ni kutekeleza, ni utekelezaji wa nadharia za Freud, nadharia zake. Na huyu ni mtu leo ana uzito katika nyanja za kisaikolojia na nyanja za kijamii, ana nadharia nyingi ambazo zafuatwa na zasomeshwa kwenye macolleges na nini katika elimu hizi, na athari zake ni hizi. Uislamu ulikuja ukasema yote mawili ni makosa. Na hapa ndio mtakuja munione ile misingi iliyoasisiana.
Turudini pamoja. Jana nilisema kuna hadithi amepokewa Imam Ali alayhi salam akinena kwamba mwanadamu nusu ni nyama, nusu malaika, ama sivyo? Upande mmoja ni nani? Ni mnyama, mwili wake, matamaniwa yake, hula, hulala, zote mnyama anazo. Na upande mmoja ni nani? Ni malaika, akili yake, dhamiri yake. Kwa hivyo ni lazima atangamanishe. Wale waliotuambia tukatae kuiitika hisia ya jinsia walitaka kutufanya malaika safi, na sisi si malaika. Unaona the problem? Malaika ndio hali hanwi, hataki mke, hana matamaniwa, hataki senti. Sasa ukitaka kumfanya mwanadamu awe ni kiumbe katika hii dunia, hataki senti, hataki nguo, hataki mke, huyo malaika, si mwanadamu huyo. Huyo malaika. Sasa Wakristo na wengineo wataka kutuetea kuokoka tuwe malaika. Haiwezekani, sisi nusu malaika nusu nani? Nusu wanyama. Freud ataka kutufanya sisi tuwe nani? Wanyama safi, kama kina ng'ombe na nani na punda. Sisi si wanyama, sisi ni mtangamaniko wa wanyama na nani? Na malaika. Sasa ni lazima tuje na msimamo wa katikati ambao utaitika uhayawani wetu na utakubaliana na umalaika wetu. Kwa hivyo ipe sehemu yako ya uhayawani haki ya kutekeleza hili tendo, lakini likiongozwa na akili. Tupo vizuri sana. Likiongozwa na nini? Na akili. Na si ndoa tu. Sisi mambo yote tuyafanyao ya kihayawani hatuyafanyi kama hayawani, huyaingiza akili kidogo, kiungo. Na nitakupa mifano mingi ambao kuna mambo hayawani hufanya na sisi hufanya, lakini yetu hutofautiana na hayawani kwa sababu hubidi tuyatie arki, sio ile kiungo cha akili. Na haya maneno mimi nimewahi kutoa katika baadhi ya hutuba za ndoa katika sherehe za aqdi nikah. Punda hula mahali, hula. Ng'ombe hula mahali, binadamu hula mahali. Ulavo wewe ndivyo alavo punda. Ile ile nyasi ya ila ule punda huikata pale pale kwenye ardhi yake akaila. Wewe utaitukua ukaioshe, uitie nazi, uipambe pambe, na mwisho uiweke sahanini kwa uzuri, utie na nini nazi ua uwashe na mshumaa kwenye meza, uweke na zitambara za hapa na uma na kijiko, zile zote alao moya kwa moya kwa mdomo na ukila kwa zijiko, vitamini zitabadilika. Hebu ntukulia kisahani cha mboga kipimwe gramu kadhaa, kimepikwa sufuria moja, na kisahani kingine cha mboga kwa gramu zile zile, mimi nile na wewe ule, mimi nende kwenye kile kisahani kimoja niande kwa mdomo wangu nikile nikitie chote ndani ya tumbo langu. Wewe kule uweke na zitambara na uma na kisu na mshumaa. At the end gramu ile vitamini zitakao kuingia matumboni zako zitakuwa zaidi kuliko zangu. Lakini kitu kimoja tu, wewe walikuwa wataka kuthibitisha hula, lakini wewe si mnyama, wewe si ng'ombe, wewe huli kama ng'ombe, wewe sharti ule kiustaarabu, ndio ono huwa mkulu wa ustaarabu. Sasa na hili tendo pia mbona wataka kulifanya kama ng'ombe, hutaki kulila? Wana wazungu katika kula hawakubali kabisa, na wametuetea na jamsi na maneno sijui na hiao zote zimetiwa na ditoli na uoshe mikono na usishike kwa mikono ule kwa zijiko. Kwa nini kwenye hili tendo mwataka tulifanye kinyama? Kwa nini kwenye kula hamutaki tule kinyama? Na hili nalo lina sampuli yake, sharti litiliwe zikuba na udi, sio? Kule hakuna zikuba wala udi, ukatandikiwa na bershiti, ikatupwa na asimini yu una zigelegele na mpaka mwisho, ili wataka kuonesha kwamba hili tendo lendao kufanywa kistaarabu. Na hapa ndipo Uislamu ulipokuja ukatwambia, Masala ya kumwambia mwanadamu alalie hisia zake za kijinsia kabisa asizipe ni kinyume na Mungu alivyomuumba. Lao Mungu alikuwa ataka tuwe malaika, angelituumba kutoka mwanzo nani? Malaika. La yasuna Allah. Na masala kunena ipoe tu kama wanyama, hatuna tofauti na wanyama, angelituumba sisi kama kina ng'ombe na nani. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Ndipo utampata Mwenyezi Mungu alipoyua kwamba huyu mwanadamu yeye ndo amemuumba, na siku akimuumba amemuingiza ndani tayari hisia ya kiseksi. Hakukuwa na gap baina ya kumuumba mume na mke. Mpaka mutaamali hapa. Akimuumba Adam tu alimuumba kabisa nani? Mke. Aliyua huyu Henry bila ya hili. Na akiwaumba aliwaoza kabisa, hakuna gap pia. Si kwamba Adam aliketi kavuta tasbihi kaita uradi miaka 10 kisha ndo kaozwa. Mwanzo kukianza kumeanza ndoa kisha ndo kumefanywa ibada. Sana sharia imechelewa kabla ya ndoa. Ndoa ilikuwa mbele ya sharia alopoa Adam. Wahi wa kupoa Adam wa kumwongoza ulichelewa, mwanzo aliozwa. Angalia Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam, hapo hapo akamuumba na nani? Na Hawa. Hawa ya duniani, sio? Walipomaliza kuumba wakaambiwa iye uskun anta wa zawjukal janna, keti wewe na mkeo wapi? Peponi. Na maulamai wote wote wa Kiislamu madhahabi yote wanena Adam alipopekwa peponi ilikuwa bado masala ya sharia, wote wakubaliana. Kwa hivyo amekwenda peponi, hajapewa sharia, hajaambiwa masala ya kumwabudu Mungu. Kitu cha kwanza ameambiwa nini? Uskun. Tena angalia neno lilotumika jamanini, kuwa ni watulivu sana katika kuisoma Qur'ani. Hala tusomeni pamoja hii aya, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kwa nini? Uskun litaskunu. Umeona hapa Mwenyezi Mungu asema katika aya zake amewaumba nyinyi akawaumbia na wake zenu ili mupate utulivu, litaskunu. Adam aambiwa tulia, tushakupa nini? Kwa maana kwa huyapata mke kuna cha kutulia? Hakuna cha kutulia, kuna cha kumwabudu Mungu. Na ndio Mtume akanena motoni wengi wasiokuwa na wake. Hadithi iko hadithi kwamba watu watakao kuingia motoni wengi ni uzab. Uzabu ni mtu ambaye hakuoa, kwa sababu matatizo, sakina ya kufanya maisha yoyote matatizo, ni tatizo kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu amuumba Adam, hakuna gap, ameumbwa nani? Hawa. Hakuna gap, ameambiwa ye uskun anta wa zawjukal janna wa kula. Kitu cha pili baada ya kuoa ndio nini? Ndio kula. Kwanza ni nini? Angalau umeiona, kwanza Mungu ameifikiria ghariza ya sex kabla ya kufikiriwa tumbo. Adam ameambiwa kwanza haya tukwa mke huyo, pili kula minha ragadan haithu shi'tuma wala taqraba. Sitaki kuingia kwenye mada nyingine hapa. Shetani akaja akafanya nini? Akawashawishi, wakatoka katika pepo. Mwenyezi Mungu akatena qulna hbitu, sasa teremkani wapi? Kwenye ardhi. Fa imma yatiyannakum minni hudaya, sasa ndio uongofu yao, sasa ndio wahi yao, sasa ndio sharia, baada ya Adam kuteremka kwenye nini? Ardhi. Na hatujui kule peponi ni muda gani aliketi mpaka akaja shetani kawashawishi, yeo kwa kesho ama miaka 5 ama miaka 10 ama miaka 20, hatukuelezwa zitu kama hizo. Uskun anta wa zawjuka aljanna. Nafikiri mumeelewa mtazamo wa Kiislamu. So Uislamu waiangalia hisia ya kiseksi yatakaiitikwe mapema sana. Natuwai katika matatizo makubwa tulionayo leo, katika changamoto Ukizisoma hadithi, Mtume awaambia wazazi, vijana zenu wakishakufika maksada ya kuoa waozeni, usichelewe kabisa. Lakini sasa leo sisi tumekuwa na haya maisha sasa. Kinena maneno kama haya, baadhi ya watu watakwambia ustadhi, ni kweli, lakini reality haikubali mambo hayo. Tamuoza vipi mimi kijana wa miaka 17, 18? Kuna suala la elimu tu leo. Mtu mpaka amalize sekondari, pengine ono umri nao wewe ndio humaliza form 4. Na siku hizi kumaliza form 4 ndio safari ya kusoma huanza. Aende akafanye degree, apate kazi, mpaka atulie, awe na nini, mpaka aweze kuoa miaka 30. Sasa hizi miaka 12, 13 wewe huyu umemwatia shetani tu. Sikatai, mimi si katika wale watu ambao utanena ozani tu Mungu tateremsha kwa zikapo. Mungu ateremsha kwa zikapo, lakini twaweza tukikaa chini tukatengeneza mikakati na miundo mbinu kama wanavyosema wao, tukaweza kutekeleza jukumu la elimu na tukaweza kutekeleza jukumu la nini? La kuoa. Lakini yataka nini? Kuplan. Yataka kuplan. Lakini hii ni hali tunaowaata barobaro kuanzia wakibalighi mpaka wakafika miaka 30 hawayaoa. Hii ni tumemwatia mzuka kitoto, tumemwatia mzuka kitoto. Wako watakao watafunga watajikaza, kisha uje basi. Afadhali kama ingekuwa zamani twawachelewesha kuoa na wanawake si rahisi kupatikana. Sasa uye uangalie kijana wa zamani alikuwa hata akichelewa kuoa kumpata huyo mwanamke pia si kitu rahisi kuzini. Si mwambia jamaa mwanzo alikuwa hukupigana kwa zijiwe nyaka, sio upigana kwa zijiwe tu. Yeo huku twafinya kuoa kama anavyonena Imam Sadiq, huku mlango wa halali wafungwa wabanwa, huku haramu iko very simple. Kijana yule ambao kwamba wewe umemchelewesha kuoa, wampeleka college, wampeleka universities. Ukienda ukiangalia hayo mazingira yaliyoko hoko na hizo klabu ziliyoko hoko na ile freedom iliyoko hoko, twaweza leo kunena kuna bikira mwanamume? Unajua watu waangalia bikira mwanamke tu, so maskini ana ile alama ya kimaterial ambayo itamuonesha, lakini na lau kulikuwa kuna na kupimwa bikira mwanamume, sio kungelikuwa yeye. Leo ni nadira waweza kumpata kijana, nadira. Na mkipata kijana hoyo ni katika wale Mwenyezi Mungu alinena watafinikwa na zivuli, katika wale sabaa peke yake. Kuna watu sabaa wametajwa kwenye hadithi ndio watakuwa na kivuli siku ya Kiyama wakati jua lawaka, watu watastaajabia, wao tu peke yao wataonekana kuna kivuli kinini kiwaendeme. Leo ukampata kijana mwanamume ameinukia mpaka amefika miaka 27, 28, ameoa na ndio mara yake ya kwanza kufanya kitendo kile. Nafikiri wao katika wale ambao watakao kufunikwa na zivuli za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sineni hakuna, lakini ni asilimia ndogo sana. Tushajichafua, nafsi ishachafuka, kazi kuiregesha pale, utatubia tauba nini, lakini si kitu rahisi. Kwa hivyo Uislamu waamini hivi kwamba hisia ya kijinsia ni maumbile Mwenyezi Mungu ameiweka na ina malengo na ina natija ya kuwekwa, na haiwezi kukataliwa kuitikwa kama wanavyosema wale watu wa kuokoka, na haiwezi kupewa free kama wanavyosema kina Freud ifanywe kama wanyama. Ipewe kwa kipimo na kwa mipango, na katika ndia ya kuipa kwa mipango ni nini? Ni ndoa. Ndio ikaja uskun anta wa zawjuka. Sasa hapa nitakusimama na Qur'ani kwa sababu sisi tunasoma familia kwenye Qur'ani.
Huyu Adam sote twakubali kwamba aliozwa Hawa, sio? Na Hawa aliozwa Adam. Na sote twakubali kwamba Adam ameumbwa kwa mtanga, sio? Au mintin, udongo. Huyu Hawa aliumbwa kutoka kwenye nini? Je, aliumbwa Hawa kutoka kwenye kibavu cha Nabii Allahi Adam cha upande wa kushoto? Iko hadithi inaonena kwamba, nausoma sana kwenye khutba nikah, istausu binnisai khaira, hawa wameumbwa na kibavu jongo kutoka upande wa kushoto, ukikinyosha utakivunda, ukikiwata ni jongo. Si iko hiyo hadithi hunena? Hadithi ipo, na ipo kwenye zitabu za Kishia na ipo kwenye zitabu za Kisuni. Lakini kuwepo hadithi peke yake yatosha kuthibitisha ukweli wa ile fikra? Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, au Hawa aliumbwa kwa mabakio ya udongo ulotumika kumuumbia Adam. Umenielewa jamani? Mara twanena Adam aliumbwa kakamilika, Mwenyezi Mungu akamtoa kibavu kimoja akaundiwa nani? Hawa. Hii ya pili yanena la, ule udongo ulioletwa na Jibril, alipotuma Jibril enda akachukua udongo, fakabadha qabdatan mina tin, akaupekea. Alioumbiwa Adam ulizidi ule uliobakia ndio alioumbiwa nani? Hawa. Iko hadithi pia inaozungumza maneno kama haya kwamba inna Hawa khuliqat min fadlati tini Adam, kwamba Hawa ameumbwa na mabakio ya udongo ulotumika kumuumba nani? Adam. Hiyo ni nadharia. Kuna nadharia ya tatu imeelezwa juzi. Hizi ni za zamani, ziko kutoka wakati wa nani? Wa tabiina mpaka leo huneno maneno haya. Lakini kuna kitabu kipya kimoja, si cha kitambo, cha Ayatullahi Ardabili, akiita al-usratu au takwinu al-usra fi al-Quran, familia, uundaji wa familia katika Qur'ani. Yeye asema sijakata 100%, lakini pengine, sikilizeni vizuri, uumbaji wa Hawa ni kama hunu yeo umezofikiwa na wataalamu wa mkuli wao istinsakh. Kiingereza sijui huitwaje. Juzi kuna nadharia imetoka kwamba leo waweza kumtengeneza mtu kutoka kwenye jinzi zako, kopi yako. Na asema ikithubutu hili, akipata dalili za kutosha, yeye bado yuwafanya research, akipata dalili za kutosha itakuwa aya hini wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira ni katika miujiza mipia inaostahiki kuplasiwa katika Qur'ani ilozungumza masala ya istinsakhi kabla ya karne 14. Lakini asema bado ni faradhia, yataka nini? Yataka kutafutiwa dalili za kutosha. Sasa hizi rai tatu yo nimezitaja kupasha moto tu ha? Kesho nataka tuwe tusimame, kwa sababu kuna tatizo hapa. Ikiwa Hawa mwane Adam ilikuwaje akamuoa? Kuna pia majibu kadha kadha ya wana zuoni. Na baada ya hapo tutatoka twende kwenye vijana walozaliwa na Adam na Hawa, walimuoa nani na waliolewa na nani? Kwa sababu hakukuweko zaidi na Adam na nani na Hawa. Je, walioana wao wao kwa wao wakatuzaa sisi, Au walioana vipi? Au kulizaliwa bila ya kuoana ile first generation? Sijui umenielewa? Yawezekana kwamba ile first generation ya wajukuu ilizaa bila ya kuoana. Ukiniambia vipi ustadhi, nakwambia Maryam hakuolewa, alimzaa Nabii Isa. Ukistaajabu haya utayaona mengine. Maryam hakuolewa, alimzaa nani? Nabii Allah Isa. Kwa hivyo yawezekana kwamba wale vijana wa kwanza walizaa bila, alafu wajukuu wakaoana kama makazan. Haya tutakuya kuyajadili kesho insha Allahu taala kwa urefu. Leo tuna jirani yetu hapa, huwa akifika siku ya leo wana mzee wao ndio siku aliaga dunia, wao wakituomba tumfanyie khitma ndogo, na kisha kutakuwa na tabaruku ndogo kutoka kwao. Kuna maswali yamekuwa yeo, nitawaomba radhi wale walioniuliza, sitowajibu yeo, nitawajibu kesho kwa sababu ya huu wakati tulobaki. Tusome dua.